Hello guys, hope mko salama. Ehe. Mambo mingi imefanyika, mumeona. Si hata nyinyi mnaona pombe ni mbaya. Walevi halo, sijasema kwa ubaya. Kama unajua unatumianga pombe. Mimi sijui mbona watu watumie pombe basi basi. Wacha tu tuseme ni kwa raha zao. But si hata nyinyi mmeona pombe ni mbaya. Mbona hawakusema kitu ingine wakasema pombe? But anyway, nimependa zile tricks za Apostle wakiwa na Dave. Juu labda kama wangesema imagine eti kama wangeambia Freddy kuwa alikuwa wazimu kwa sababu ya kufuatilia hiyo kesi, I'm very sure Freddy angekataa hii kazi. So hiyo ndio trick wametumia nzuri kumwambia kuwa alikuwa mlevi. Sasa hata yeye mwenyewe anashangaa, hajailewa how? Alikuwa mlevi aje? Walevi halo. Sasa kuna watu wanakunywa kidogo, alafu kuna walevi. That's why walitumia walevi. Si eti ulionja kidogo ama alikunywa kidogo. Hata ajui amekuwa wazimu like wiki karibu mbili. This guy is going to be shocked wakati anaenda kupata zile madrama zenye alikuwa anafanya. Then kuna video zenye walikuwa na shoot but hawakuwa na post, unaenda kumuonesha. You can imagine. Sasa mimi hata kitu imenifurahisha hapa ni venye Apostle amebeba hii kitu juu mwanzo kabisa. Guys, si hata nyinyi mnaona dhabihu inafanya kazi. Yes. So mwanzo kabisa, kitu ya kwanza, kuna mafans wafikiriangi walikuwa wanasema Apostle ako after money, Apostle anataka pesa. I'm very happy ameplay role yake. Then hizo pesa ziende kwa nani? Kwa madhabahu ya Fred kula na shiriki. Hiyo amenawa mikono. So hata mashida zote ni nini, kama ni kubeba yeye hayuko, ameondokea. Wale mlikuwa mnasema Apostle anataka pesa, ameondokea. So at least hata nyinyi mmeona. Then guys, nimewaambia hii kitu inakuanga spiritual things. Tunaishi katika ulimwengu wa kiroho. Saizi uchawi ni mingi. So guys, kuna watu walikuwa wanashinda wanauliza, kwani dhabihu lazima ikuwe pesa? Kwani saa yote kuombewa lazima ikuwe pesa? Kwani siku hizi maombi ni pesa? Wewe ni wacha niwaulize. Watu wa kitambo walikuwa wanatumia kitu kama ng'ombe because that was the source of wealth wakati ule. Hakukuwa na pesa. So ni ng'ombe ilikuwa inatumika, mbuzi, wanyama ndio walikuwa wanatolewa kama dhabihu, kama mtu Abrahamu alitoa nini? Kondoo. Yes. So walikuwa wanatoa wakati huo juu hakukuwa na pesa, but siku hizi si lazima utoe kondoo ama nini. Siku hizi source of wealth watu wengi wanaaminia ni pesa. Yaani utoe kitu inafaa ikuume, kitu inakuguza, kitu unakaa chini mpaka unasema kama ingekuwa hiyo pesa, kitu itafanya ushinde umekumbuka. You can imagine that is 300,000 imeenda hivyo. Imeenda hivyo kwa njia nzuri na imesaidia mtu. Then guys, kuna watu walikuwa wanashinda wanasema, mko sure akitolewa dhabihu itafanya kazi? That's why nasema kama unakuanga unajua uko na shida, mara mingi hata mimi nikiingia live, kama kuna shida inakusumbua itolee dhabihu. Mmeona power of dhabihu. Amekuwa akileta sarakasi, wanamuombea, hakuna kitu inafanyika. Anafanyiwa deliverance, hakuna kitu inafanyika. But wakati wametoa tu dhabihu, kuna nguvu katika dhabihu. Jiulize, umejiconnect kwa madhabahu mara ngapi? Umetolea familia yako dhabihu mara ngapi? Maana wachawi wanatoanga dhabihu, wanajitoleanga pia wao. Umetolea watoto wako dhabihu mara ngapi? So ndio mkae mkijua tunaishi katika ulimwengu wa kiroho. Wale waganga wakitoa, kwa Mungu pia inafaa mtoe. So usipotoa dhabihu, it's like madhabahu ya mganga ndio inafanya nini? Inawaka moto. Guys, mtanisamee niko na homa kali. Niko na homa kali. So once wametoa dhabihu, it's done. So guys, I'm very happy wakati dhabihu imetolewa hivyo. Mnajua Champe yuko wapi? Champe bado ako wapi? Kwa mganga. Kupitia hiyo dhabihu, si lazima Champe atolewe dhabihu ingine. Juu washavunja mitego mingi. Na wakati dhabihu imetolewa, unless wa delay, mavingumu atoe dhabihu kubwa kushinda ya wao. So I'm very sure what a delay, Mungu asaidie. Wasidelay, mavingumu atoe dhabihu ingine. Juu wakienda Zanzibar saa hii, wakifika huko, Sasa 50%, hata si 50, wacha tuseme 80% ya Mavingumu territory iko destroyed. So ni remaining 20% waende waharibu, alafu sasa Champe atapatikana kwa urahisi. Juu huyo ndio mtu anafaa kuokolewa peke yake guys. Kuna mtu anafaa kuokolewa ni Champe peke yake. Na mjue Champe alienda kule kwa magaidi, alienda kule kwa waganga hata before Freddy akuwe wazimu. So kumaanisha, but wacha tu tuseme Champe ako sawa, ni tu anatumika. So ni kitu tu ataombewa alafu ikuwe sawa. 'Cause I'm very sure hiyo dhabihu wakati imetolewa, penye Champe yako hata saizi akili yake ina rotate, hayuko sawa. It's like anajaribu kurudi kwa hali ya kawaida, lakini hajielewi. Hata mkienda wakimtafuta saa hizi hatakuwa anajielewa sana, but spiritually kuna vitu zimeharibika kule. So ni safari ipangwe. Zile pesa guys zishaenda, so zitaenda. Me I'm very sure hiyo dhabihu ambayo ametolea Fred ni kuenda ilienda. Juu premiere si ya jana, si video ya juzi na si ya ile siku ingine, so it's almost a week since Fred afanyiwe hiyo kitu. Juu hata nyinyi mnakumbuka tumekuwa tukiwatch premieres wakiwa na zile nguo. So kumaanisha Fred alishapeleka hiyo dhabihu, alishapeleka kanisani. Yes, ilishaenda. So hapa kitu imebaki ni safari ya kwenda Zanzibar. Then guys, mimi nakuanga very disappointed wakati kuna watu Dave ako na fans, wacha tu tuseme 300, over 300, then watu huwa wana watch, it's like wacha tuseme 50K of them, wacha tu tuseme 50, tuseme 300 wote huwa wana watch. Kwa 50K mmeona tu kazi ya Apostle amefanya yote, kutoa dhabihu, kupigania nani Freddy mpaka akili rudi sawa, alafu mna watch kwa Dave, mnakosa kukimbia kwa Apostle mwende msubscribe. Imagine Apostle ako na 7K subscribers, alafu kuna mtu ana watch tu hata hawezi ng'ang'ana aende ampige support. Wakati mwingine pastor akifanya kitu mzuri kama hiyo, mnamshukuru, mnamshika mkono, mkienda kusubscribe hata yeye atakuwa na ile power, anasema we, kama watu wana subscribe basi wamependa hii huduma. Na wakati mwingine hata yeye mwenyewe akijisikia kama pastor anajua anafanya kazi nzuri. Sometimes appreciate na subscription, mna subscribe, mna like wakati wa live. Na kuanga disappointed ikifika Sunday live, imagine live, hata Dave akienda live kwa Apostle, watu wana watch mambo ya Mungu. Ukianza kuongelea story na Mungu, wale ambao wana watch wanakuanga like 200, lakini wakisikia ni Guide Bravo wanakimbianga 3K Premier. Kuna siku hata Bravo alishikwa, Premier ilikuwa 6K, but ikifika kwa Injili sijui wengine wanakuanga kazini wa shetani. I'm sorry to say that. Sijaielewa ni nini na happen. Anyway, tunasemanga watu wengine wanakuanga Sunday church, but wacha tu subscribe, twende tushukuru Apostle, ajisikie anafanya kazi nzuri. Hata Mungu mwenyewe atasema yes, mtumishi wangu anafanya kazi nzuri. Anyway, mi sina mambo mingi guys, I'm happy. Nashukuru maana hii safari haijakuwa rahisi, but tunangoja ile ya mwisho. Sasa hii ndio mtihani ya mwisho ya kwenda Zanzibar. Yes, that is. Guys, mkuwe na usiku mwema. Maana wale ambao wana watch, alafu maybe kama wana watch asubuhi, ukuwe na siku njema ama mchana mwema. Guys, bye bye.